Mnyenyekevu. Punga mkono wako. Malaika wa Bwana mwenyewe akamwambia Hajiri, wewe rudi Bwana, nenda ukanyenyekee kwenye udhaifu wako. Lakini pia malaika alimuona mapito aliyoyapitia, alimuona mateso aliyoteswa. Nabii mkubwa akasema, mimi hayo nimeyaona, lakini nachosema rudi ukanyenyekee, nenda ukatengeneze na mimi nitakubariki, na tayari nimekwisha kukubariki, uzao wako nitauzidisha. Wewe sasa umetoka kuwa mtumwa, unakuwa mtoto wa mtu mkubwa. Haleluya! Unakuwa mtu mkubwa. Bwana asifiwe sana. Nazungumza na mtu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na mtu aliye chini na akanyanyuliwa juu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi katika mchana wa leo ninataka nikutangazie kwa neno la Bwana ya kwamba Bwana ameyaona mateso yako. Bwana ameona mapito yako. Bwana ameyaona, sema amina. Ameona changamoto kwenye ndoa yako, sema amina. Ameona changamoto kwenye biashara zako, sema amina. Ameona machozi yako, sema amina. Bwana amekuona. Makofi kwa Bwana Yesu. Randoria basaka ntaria basika. Rendoria bakuriaba. Rendoria basika. Bwana alimuona Hajiri. Alimuona alikokuwa anatoka. Na akamwambia, unatoka wapi, unakwenda wapi? Mimi najua wewe ni mtumishi wake Sarai, lakini unakwenda wapi? Rudi, kwa sababu baraka zako ziko kwa yule bi mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nataka kuzungumza na mtu leo ya kwamba Jumapili ya leo ni Jumapili ya kuonekana mbele za Bwana. Haleluya! Ni Jumapili yako ya kuonekana mbele za Bwana. Ni Jumapili yako ya kukutana na Bwana. Bwana anaenda kukutana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nini? Utaimba na kushangilia ya kwamba Bwana ameniona. Haleluya, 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 haleluya. Na mimi nataka nikwambie bila chenga, nataka nikwambie bila ukakasi ya kwamba Jumapili ya leo nenda ukaiandika kwenye kumbukumbu ya dayari yako kwamba nimekutana na Mungu yeye anionaye. Anaitwa El Roi. Haleluya. Anaitwa El Roi. Nikwambie, kabla hujamuona Mungu, yeye Mungu amekwisha kukuona. Na neno la Mungu linasema Hagari akampa Mungu jina. Akampa Mungu jina. Akasema, mimi nimemwona yeye anionaye. Bwana Yesu asifiwe. Leo utakwenda kumpa Mungu jina. Nakwambia leo ni siku yako ya kumpa Mungu jina. Leo ni siku yako ya kumpa Mungu jina, kwa sababu ameonekana kwako. Unaonekana mbele za Mungu kwa habari ya maisha yako ya kiroho, kwa habari ya utumishi wako, kwa habari ya biashara yako, kwa habari ya ndoa yako. Nataka nikwambie, inawezekana nazungumza na mtu ambaye hanielewi na amenielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana nazungumza na mtu ambaye hanielewi. Ngoja nisome kidogo kitabu cha Zaburi ya 42. Hajiri akakutana na Mungu na yeye akampa jina. Nisomee ile Zaburi ya 42. Rando riabasika. Kuna kitu Amenielewa na yeye. Haleluya. Ameelewa, ameelewa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 42.
Mstari.
Fungua Biblia yako, Zaburi 42. Tunakwenda kusoma hapo.
Zaburi ya 42 na mstari ule wa kwanza.
Ndiyo.
Biblia inasema, kama vile ayala aioneavyo shauku vijito vya maji,
Ndiyo. Kama vile ayala aioneavyo shauku vijito vya maji,
ndivyo nafsi yangu ikuoneavyo shauku.
ndivyo nafsi yangu ikuoneavyo shauku e Mungu.
Nafsi yangu inamuonea Mungu kiu,
Nafsi yangu inamuonea Mungu kiu,
Mungu aliye hai.
Mungu aliye hai.
Ni lini nitaweza kwenda kukutana na Mungu?
Ni lini nitaweza kwenda kukutana na Mungu?
Machozi yangu yamekuwa chakula changu
Machozi yangu yamekuwa chakula changu usiku na mchana,
usiku na mchana, huku watu wakiniambia
huku watu wakiniambia mchana kutwa,
mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako?
yuko wapi Mungu wako? Tuishie hapo. Yuko wapi Mungu wako? Mwandishi wa Zaburi alikuwa anapita kwenye mapito, alikuwa anapita kwenye changamoto, na ndio maana alilia machozi. Mimi nazungumza na mtu ambaye anapita kwenye mapito. Nazungumza na mtu ambaye amekata tamaa. Anasema kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, ndivyo nafsi yangu, nafsi iliyoinama, nafsi iliyofanya nini? Iliyofadhaika, nafsi yenye kusononeka. Nazungumza na mtu mwenye nafsi iliyosononeka kwa sababu ya mapito unayoyapitia, kwa sababu ya changamoto unayopitia. Anasema naona shauku, naona kiu, lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Ni swala la kuonekana mbele za Mungu. Nasema hivi, ni swala la kuonekana mbele za nani? Ni wakati wako wa kuonekana mbele za Mungu. Haleluya! Ni wakati wako wa kuonekana mbele za Mungu. Ni wakati wako wa kukutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amesononeka. Watu wanasema yuko wapi Mungu wako? Mbona unasema una Mungu? Mungu wako yuko wapi? Mbona una changamoto hii? Mungu wako yuko wapi? Mbona unapita kwenye mapito hayo? Mungu wako yuko wapi? Mbona biashara yako inafilisika? Na sisi ambao tunaenda kwa wale Kalumanzira, mambo yetu yanapeta. Sisi tuliovaa mairizi, mambo yetu yanapeta. Wewe unasema ni mlokole, mbona mambo yake yameharibika? Nazungumza na mtu ambaye mambo yake yameharibika. Biashara yako imeharibika, uchumi wako ni mbaya, unapita kwenye changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono wako. Unapita wewe kwenye changamoto, lakini vinataka kukwambia hivi, usikate tamaa, bado liko tumaini. Bado yuko anaweza Mungu. Moyo wako usifadhaike, moyo wako usisononeke, kwa sababu umegandamizwa, kwa sababu umeteswa, mambo hayaendi vizuri ofisini, mambo yamekuwa ni mabaya. Lakini mimi nazungumza kwa habari ya Mungu akuonaye, ya kwamba amekuona. Nasema amekuona. Na Mungu akikuona ni mwisho wa mateso yako. Na Mungu akikuona ni mwisho wa mishiba yako. Na Mungu akikuona ni mwisho wa fadhaa zako. Na Mungu akikuona ni mwisho wa masononeko. Na Mungu akikuona ni mwisho wa masikitiko. Nasema leo ni mwisho. Nasema leo ni mwisho. Ni mwisho wa mateso yako, sema amina. Ni mwisho wa magonjwa yako, sema amina. Ni mwisho wa vifungo vilivyokufunga, sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Anasema kama ayala kaioneavyo shauku mito ya maji, ndivyo nafsi yangu inavyomuonea shauku Mungu. Lini Mungu atatokezea? Ni lini Bwana ataonekana? Mbona mimi ninachekwa? Lini Bwana wangu ataonekana? Moyo wangu umesinyaa. Oh, nataka nikwambie na kukupa tangazo kutoka kwa Bwana ya kwamba huyo Mungu unakutana naye leo. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya kukutana aliye na afya ya uso wako, sema amina. Leo ni siku ya kukutana na Mwokozi wako, sema amina. Leo ni siku ya kukutana na mponyaji wako, sema amina. Leo ni siku ya kukutana na yule anayeharibu kazi za kichawi, sema amina. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nataka nisome tena kidogo. Anasema machozi yangu yamekuwa chakula changu usiku na mchana, huku watu wakiniambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Yuko wapi Mungu wako? Mstari wa 5. E nafsi yangu, kwa nini unasononeka? Nafsi yangu, kwa nini unasononeka? Kwa nini unafadhaika? Hivyo ndani yangu weka tumaini lako kwa Mungu. Aha, nataka mtu aweke mkono wake juu. Unajua Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Na mimi nilokuja nalo ni tangazo, sema amina, ya kwamba leo ni siku yako ya kuonekana mbele za Mungu. Leo ni siku ya kuonekana mbele za Mungu. Wakati umenyosha mkono wako hivi juu, nataka uweke hapa kwenye nafsi ya kusema, nafsi yangu, kwa nini unasononeka? Kwa nini unafadhaika? Ndani yangu weka tumaini lako kwa Mungu. Iambie nafsi yako, sema nafsi yangu, weka tumaini lako kwa Mungu. Sema tena, nafsi yangu, weka tumaini lako kwa Mungu, kwa sababu bado nitamsifu Mwokozi wangu na Mungu wangu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema bado nitamsifu yeye ambaye ni Mwokozi wangu. Hajiri alikutana na Mwokozi wake, alionekana mbele za nani? Na hata akaamua kumpa Mungu jina, akasema nimemuona yeye aliyeniona mimi. Yaani sio yeye aliyetuona, si ndio jamani? Mimi nimemuona yeye aliyeniona mimi. Nikwambie, Mungu anakuona. Nataka nikwambie hivi, unaonekana mbele za Mungu kabla wewe hujamuona Mungu. Unanielewa mtu wa Mungu? Bwana asifiwe. Nasema hivi, unaonekana mbele za Mungu kabla ya wewe hujamuona Mungu. Yaani Mungu anakuona wewe kabla wewe hujamuona. Wewe wakati gani unamuona Mungu? Pale anapokutendea. Si ndio jamani? Bwana ameshakuona ugonjwa ulionao, si ndio? Wewe unamuona Mungu kisha kuwa umepokea uponyaji, si ndio jamani? Ndio unakuja kusema, jamani nimemuona Bwana, ameniona. Kwa sababu umefanya nini jamani? Kwa sababu umepona. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi leo nataka nikwambie, leo ni siku yako ya kumuona Mungu. Maana yake leo ni siku yako ya kupokea muujiza, sema amina. Nasema leo ni siku yako ya kupokea uponyaji, sema amina. Nasema leo ni siku yako ya kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ubarikiwe sana mama. Bwana asifiwe sana. Nasema leo ni siku yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisome tena kidogo. Nazungumza kwa habari ya Mungu akuonaye. Biblia yangu inasema, kwa nini nafsi yangu unasononeka? Kwa nini unafadhaika?
Hivyo ndani yangu weka tumaini lako kwa Mungu,
Hivyo ndani yangu weka tumaini lako kwa Mungu,
kwa sababu bado nitamsifu
kwa sababu bado Nitamsifu Mwokozi wangu na Mungu wangu.
Mwokozi wangu na Mungu wangu.
Endelea kidogo.
Nafsi yangu inasononeka ndani yangu,
Nafsi yangu inasononeka ndani yangu.
kwa hiyo nitakukumbuka kutoka katika nchi ya Yordan,
Kwa hiyo nitakumbuka toka katika nchi ya Yordan,
katika vilele vya Hermoni,
katika vilele vya Hermon,
katika mlima ya Mizari.
katika mlima Mizari,
Kilindi huita kilindi,
kilindi kinaita kilindi,
katika ngurumo za maporomoko
katika ngurumo za maporomoko ya maji yako.
ya maji yako.
Ndiyo,
Mawimbi yako yote pamoja na viwimbi
mawimbi yako yote pamoja na viwimbi vimepita juu yangu.
vimepita juu yangu. Mchana Bwana
Mchana Bwana
huelekeza upendo wake,
huelekeza upendo wake,
usiku wimbo wake
usiku wimbo wake uko nami.
uko nami. Maombi kwa Mungu wangu
Maombi kwa Mungu wangu wa uzima wangu.
wa uzima wangu. Ninamwimbia Mungu mwamba wangu.
Ninamwimbia Mungu mwamba wangu.
Kwa nini umenisahau?
Kwa nini umenisahau?
Kwa nini niendelee kuomboleza
Kwa nini niendelee kuomboleza
nikiwa nimeonewa na adui?
nikiwa nimeonewa na adui?
Mifupa yangu inateseka
Mifupa yangu inateseka kwa maumivu makali.
kwa maumivu makali. Adui zangu wanaponidhihaki,
Adui zangu wanaponidhihaki, wakiniambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako?
wakiniambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako?
Endelea mstari wa 11, malizia hapo.
E nafsi yangu, kwa nini unasononeka?
E nafsi yangu, kwa nini unasononeka?
Kwa nini unafadhaika hivyo ndani yangu?
Kwa nini unafadhaika hivyo ndani yangu?
Weka tumaini lako
Weka tumaini lako kwa Mungu.
kwa Mungu, kwa sababu bado nitamsifu
Ndiyo, kwa sababu bado nitamsifu Mwokozi wangu na Mungu wangu.
Mwokozi wangu na Mungu wangu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Alikuwa analalamika mtu wa Mungu. Inawezekana na wewe unapita katika hali hii, unaomboleza katika mateso, unaomboleza katika fadhaa, unagandamizwa, uko kwenye kilio. Kwa unasema Mungu, mbona umenisahau? Unafikiri Mungu amekusahau? Nasema hajakusahau. Sema amina. Yeye anasema mama anaweza kumsahau mtoto wake, lakini Mungu hawezi kukusahau wewe. Nasema Mungu hawezi kukusahau. Hata kama una miaka 35 bado haujaolewa, nasema Mungu hajakusahau. Haleluya! Nasema Mungu hajakusahau. Nasema Mungu hajakusahau wewe. Nasema Mungu, mbona umenisahau? Ninaona kwamba ninaonewa. Ninaona kwamba ninateswa. Ninagandamizwa ofisini. Mambo yangu hayaendi. Na bado ninadhihakiwa. Nazungumza na mtu anayedhihakiwa. Nazungumza na mtu anayeshutumiwa kwa sababu mambo yake hayaendi. Na ameshikiwa rungu. Na hilo rungu linasema yuko wapi Mungu wako? Sisi tunahirizi Bwana. Sisi tunatoa dhabihu za watoto wetu. Tunafanikiwa kwenye biashara. Tunajenga majumba. Tunajenga magorofa. Wewe Mungu wako yuko wapi? Akili yako inakwambia. Ukiamka asubuhi, sauti inasema na wewe. Wangapi usikie sauti usema nao asubuhi? Nyosha mkono wako. Unasikia sauti inasema na wewe. Watu hawasikiagi sauti eh? Hujawahi kuhubiriwa wewe na sauti yako? Je, wakati unapolala haujawahi kuhubiriwa na sauti yako ikikwambia Mungu yuko wapi? Mbona unaendaga kuomba ushauri kwa jirani yako? Oh, mbona naona umefanikiwa? Naona mwenzangu umefanikiwa kwenye biashara, mimi mambo hayaendi. Nataka niwaambie watu wa Mungu wote, Bwana asifiwe sana. Mungu wetu yuko pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye Mungu yuko pamoja na sisi. Biashara pamoja na Mungu utainuka, sema amina. Miradi mbalimbali pamoja na Mungu utainuka, sema amina.
Na leo mimi nimekuja kukutangazia ya kwamba adui zako wote Bwana amewaangusha kwa jina la Yesu. Wale waliokutesa wote Bwana amewaangusha kwa jina la Yesu. Kila uchawi uliofanyika kwenye maisha yako Bwana ameuharibu kwa jina la Yesu. Kanasema adui zako hautawaona tena. Wale walioharibu maisha yako hautawaona tena. Wale walioharibu biashara zako hautawaona tena. Wale walioharibu mahusiano yako hautawaona tena. Kwa nini nafsi yako kuinama wakati Mungu yupo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nafsi yako inainama? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nafsi yako inasononeka? Kwa nini nafsi yako isononeke? Leo Bwana amekuona. Leo umeonekana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie leo unakwenda kumuona Bwana, yeye ambaye amekuona. Umekuja hapa wewe ni mgonjwa. Umekuja wewe ni mgonjwa. Leo unakwenda kumuona Mungu aponyaye. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja hapa una changamoto kwenye biashara zako. Leo ni siku ya kumuona Mungu anayeinua watu wanaofanya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tukatangaza ya kwamba leo ni mtembeo wa Roho Mtakatifu wazi wazi. Yaani atakwenda kuwatembelea watu nini? Wazi wazi. Ataenda kuonekana kwenye maisha yako wazi wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo unakwenda kumuona Bwana. Sema leo ni siku yangu ya kumuona Bwana, maana nimeonekana mbele za Bwana. Tunatamani usimame kwanza mahali pale ulipo. Rando riabasaka ntariabasika. Oh, ndariabakuriaba. Simama mahali pale ulipo mtu wa Mungu. Rando riabasika. Saizi tunaachia utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Rando riabasika. Rakantariabasika. Nataka usimame mahali pale ulipo. Rando riabasika. Nyosha mikono yako miwili juu. Nyosha mikono yako miwili juu. Sema Mungu Roho Mtakatifu. Sema Mungu Roho Mtakatifu, ninasema asante kwa sababu siku ya leo
Mungu Roho Mtakatifu, ninasema asante kwa sababu siku ya leo
mimi ni siku yangu ya kuonekana mbele zako.
mimi ni siku yangu ya kuonekana mbele zako,
Kama mwandishi wa Zaburi alivyosema, lini nitakuja nionekane mbele za Mungu?
kama mwandishi wa Zaburi alivyosema, lini nitakuja nionekane mbele za Mungu?
Leo ni siku yangu ya kuonekana mbele zako.
Leo ni siku yangu ya kuonekana mbele zako.
Leo ni siku yangu ya kukutana na wewe Mungu Roho Mtakatifu.
Leo ni siku yangu kukutana na wewe Mungu Roho Mtakatifu.
Leo ni siku yangu ya kukupa jina, na leo ni siku yangu ya kusifu, kwa maana Bwana umetenda.
Leo ni siku yangu ya kukupa jina. Leo ni siku yangu ya kusifu, kwa maana Bwana umetenda.
Anza kumshukuru Mungu sasa. Rando riabasaka boraba.
Ramayantoromo sitarababasaka ienderebobo yantorobobosika jendarababa yantorobobosaka rabayanto sitara.
Oh, ndari ya bakuru. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Wakati Roho Mtakatifu anafanya, hausubiri mtu mwingine.